Okay, lipo hili swali limekuwa nikiulizwa na watu wengi, ni kwa nini anaingia period kwa mwezi mmoja mara mbili? Sasa nikwambie tu hicho ni kitu cha kawaida sana. Kwa sababu gani? Mzunguko wako ndo unaofanya ujue utaingia ni mara ngapi period kwa mwezi. Let's take one example. Mfano, mwezi labda ni wa kwanza, labda mwezi wa kwanza una siku 31. Unaona? Kama mwezi wa kwanza una siku 31, mzunguko wako ni wa siku 21. Unaona? Kwa sababu mzunguko wa siku 21 ni wa kawaida. Sasa kama mzunguko wako ni wa siku 21, it means tarehe inaweza, mfano kama umeanza mwanzo wa mwezi, tuchukulie periodi yako imeanza tarehe 2 Januari. Unaona? Sasa kama ni tarehe 2, it means wewe utamaliza ikiwa bado mwezi wa kwanza hujafanyaje? Haujaisha, na utaenda kuanza nyingine ndani ya mwezi huo huo wa kwanza. Kwa hiyo kinachofanya uweze kuingia mara mbili ndani ya mwezi mmoja pia ni mzunguko wako kuujua vizuri. Hicho ni kitu ambacho wanawake wengi sana wanachanganya. Hakikisha unajua mzunguko wako. Kama mzunguko ni wa siku 21, 22, 23, 24, 25 mpaka 30, yani probability ni kubwa sana ya wewe kuingia mara mbili ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu kuna mwezi una siku 31. Mfano huo mwezi wa kwanza na miezi yote ambayo ina siku 31 na kuendelea. Unaona? Kwa hiyo kama una mzunguko wa siku 21, wewe ni kawaida sana kuweza kuingia period ndani ya mwezi mmoja mara mbili. Hii yote ni kwa sababu ya mzunguko wako. Kwa hiyo na ina depend, sio kwamba kila mwezi utaanza hivyo, ina depend kama period yako imeanza mwanzo wa mwezi, imeanza tarehe 1, 2, 3, 4. Yaani ni lazima tu utajikuta period yako imeweza kuangukia mara mbili ndani ya mwezi mmoja. So usichanganye hapo ndugu yangu, hakikisha unajua mzunguko wako, nenda ka count vizuri, kahesabu kwa umakini uweze kujua. Itakuwa rahisi sana kujua ni siku gani ambazo ni za hatari. Kwa hiyo wewe usiangalie tu kwamba huu ni mwezi Januari, huu Februari, basi mimi hapa niko salama kwa sababu nimeshaingia period tarehe fulani. Hapana. Angalia kwanza mzunguko wako ni wa siku ngapi. Ukishajua, mfano kama ukiingia mwanzo wa mwezi, kaa ukijua kabisa kwamba period yako itakukutia ndani ya huo mwezi kama ni mrefu. So ni kitu cha muhimu sana, nimeona ni share na wewe. Ni mimi mwenye kujali afya yako, Mjengaji Afya. Peace